Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kwa Baba nina furaha sana, kwa sababu nikiwa najua alinifundisha kuomba, akanifundisha umuhimu, ninaombaga sana. Sema amina. Wale ambao hamuombi, kuna vitu fulani vimepungua. Ukiwa ni muombaji, kuna jambo linapandwa ndani ya maisha yako. Ukiwa ni muombaji, hautapata hofu. Chochote utakachokiona kigumu, ukapiga magoti ukamwambia Bwana, hebu angalia hiki kitu kiondoe, anaondoa haraka, kwa sababu maombi ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na maombi, kuna antena inavuta vitu vyako haraka sana vinakufikia. Ukiwa unaomba, kuna haja ya kumuona Mungu, kwa sababu Mungu unamuona kupitia maombi. Bwana asifiwe. Maombi ni njia. Maombi inasababisha ukampate Mungu kwa sauti ya Mungu, ila ukipandisha maombi yenye nguvu. Bwana asifiwe. Leo hatuna mengi kwa sababu maombi tumeanza nayo kuanzia asubuhi mpaka sasa. Wale ambao mkuja, nataka niwaonyeshe kidogo tu. Sema onja. Sema onja. Acha kuwa mchoyo, usimuonyeshe hata kumuonyesha. Twende kitabu kimoja kizuri. Waraka wa Yohana wa kwanza 5:14 mpaka 15. Inasemaje? Ili mwanadamu anapopewa haya maneno akayazingatia, akayafanyia kazi, anafananishwa na mtu mzuri ambaye alikuwa ni mjenzi, alijenga nyumba yake kwenye nini? Kwenye mwamba. Ila kama unayacha hapa, wewe utakuwa sijui nikuite jina gani. Hebu leta neno la Bwana linasemaje?
Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari ngapi?
Wa 14 mpaka wa 15.
5:14 hadi 15. Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake,
Biblia inasemaje? Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwa sababu ni wana maombi, ya kuwa
ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake
ukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake yatusikia.
atusikia.
Kwa maana hiyo tunaamini kama ya maombi tunayoyaomba Mungu anayasikia. Mama uliyekuja, mtoto anaumwa, bado mtoto anatapika? Bado anatapika? Yaani mtoto eti anakula anakunywa eti anatapika. Nikamwambia tuombe. Sasa Mungu anayekaa na waombaji anawasikia. Bwana sifiwe. Nguvu ya mahali hapa sio ya kawaida. Baba wa mahali hapa sio wa kawaida. Nguvu iliyoko hapa, tumemwamini Mungu wa kweli, sio Mungu wa maji, sio Mungu wa mawe, sio Mungu wa kokoto, sio Mungu wa mafuta. Tunamtaka Mungu anayejibu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Mungu unapata ujasiri wa kusema Bwana anatenda mambo yote. Ukiwa na ujasiri unaomba bila mashaka. Ukiwa na ujasiri unaomba bila sababu ya kuwaza kwamba hivi kweli itajibiwa. Acha, ondoa. Twende mstari wa pili.
Mstari wa 15. Na kama tukijua kwamba atusikia
Na kama tukijua kwamba anatusikia
tuombacho chochote,
tuombacho chochote, twajua kwamba
twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba.
nazo zile haja tulizoziomba.
Mstari wa 16. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi.
Ndiyo. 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 Sasa nakwambia komea hata hapo. Naamini tutakapoomba kwa ujasiri, kwa nguvu, kwa imani, kuna kitu Mungu anapanda, kuna mambo ataondoa, ataondoa hofu. Watu wengi hawaombi kwa sababu ya mapando ya hofu. Watu wengi hawaombi kwa sababu ya nguvu ya kuogopa kwamba nikiomba sana jirani atanisikia, atasema nimeokoka, ataanza kuwa ananiuliza uliza maswali. Unaogopa nini? Wewe ni jasiri wa Bwana. Kama umeamua kumwamini Mungu, okoka kweli kweli na uombe kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sichelewi, ninajua muda wangu umenitosha. Twende kitabu kingine hicho hicho, Petro wa pili, waraka wao Petro wa pili 3:18. Tunamalizia hapo hapo ili ujue ya kwamba wewe muombaji una nguvu, wewe.
Mwombaji una mlango wa kutokea. Wengi wanalia, mganga wangu amesema nisubirie. Mungu asubirii. Ukiomba kwa haja ya kupona, ukiomba kwa haja ya kupata majibu, Bwana analeta majibu. Sema amen. Yawezekana wewe unaomba kwa mashaka, ndio maana lile jibu lako halitoki kwa wakati, si ndio? Nawapenda. Hiyo ndiyo kororo queen. Wengi wanaogopa kuomba kwa sababu usingizi unawazidia, si ndio? Twende
Petro wa pili sura ya pili
Petro wa pili sura ya 3 mstari 18, huo tu peke yake.
Sura ya 3 mstari wa 18. Biblia inasema, Lakini uweni katika neema,
Biblia inasemaje? Lakini uweni katika neema na katika kumjua Bwana Mungu wetu Uongozi Yesu Kristo,
na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele.
Utukufu na yeye na hata milele. Kama unaamini Bwana atatenda, simama juu kwa miguu yako. Hakuna haja ya kuhangaika, unatafuta msaada. Simama tuombe kwa ajili ya neno, kwa sababu najua muda wangu wanitosha, katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru